Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah malik yawmiddin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul alamina fi dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo tunaleta wingi wa maarifa kwa watu. Wingi wa maarifa kwa watu. Darasa zetu zilizopita zilizopita tulizungumzia maana ya herufi tano za neno maarifa. Tukazungumzia mim maana yake, aini maana yake, re maana yake, fe maana yake na he tulizungumza. Sasa leo tunaleta kisomo wingi wa ukubwa wa maarifa, yani watu wanatofautiana maarifa kwa wingi wa namna gani. Mwanachuoni mmoja katika kitabu chake kinaitwa Ahwalu Ahli al-Haqiqa, Ahwalu Ahli al-Haqiqa, yani hali za watu ambao ni he. Anasema katika wingi wa maarifa kwa watu, na akasema hizi zinaitwa manazilul maarifa inda nas, manazilu almaarifati inda nas, daraja au vipawa vya maarifa kwa watu. Na hii ndio hata wakati mwingine kwenye dini tunazuzana kwa sababu tunapishana kuelewa tu, tunapishana maarifa tu. Anasema faminan nasi man yakunu manziluhu kashabi, wako watu wanakuwa na maarifa wingi wake kama mtaa mmoja hivi, yani maarifa yake wingi wake ni kama kutoka mwanzo wa mtaa mpaka mwisho wa mtaa, maarifa yake yameishia hapo, kile kiwango cha maarifa yake. Faminhum man yakunu manziluhu minha kashabi, wako watu maarifa yao, ile daraja yao ya maarifa, wingi wa maarifa alionayo yanakuwa ni kama vile mtaa mmoja tu, na hawa ndio sisi wengi. Alafu ni wabishi, yani ni wabishi. Kwa mfano sasa hivi kuna sekeseke linaendelea kipindi hichi ambacho ni cha Maulidi, kwamba usiku aliozaliwa Mtume swalla salam na Lailatul Qadri, upi bora kuliko mwingine? Sasa katika kubishana hii, kuna watu wengine ukisikiza hoja zao mpaka wanataka kulia. Yaani ni ubishi, sio hoja za kitaalamu. Usiku wa Aljumaa na usiku aliozaliwa Mtume upi bora? Hivyo usiku wa Arafa na mambo mengi tu mengine mengi kabisa. Kwa hiyo wanasema watu katika daraja za maarifa tunazidiana. Kwa hiyo wako watu ambao manzila yao ni kama vile kashabi, ni mtaa tu. Wa minhum man yakunu kakaria, na wako wengine maarifa yao inakuwa ni kama vile kakijiji. Ana maarifa kama kakijiji, huyu kidogo kamzidi yule wa kwanza. Kwa ni lazima tujipime kila mtu maarifa yake una ujazo wa kiasi gani. Wa min man yakunu kamisra, na wako watu wanakuwa na maarifa kama vile nchi moja, maarifa yake yametangaa, anajijua mwenyewe na watu wanamjua kwamba huyu kwa kitu hiki yuko sawa. Lakini utakuta kuna watu wengine Maarifa yake ni kama mtaa, anambishia huyo, yaani anabisha kabisa, anamwambia labda angesema fulani, lakini kwa wewe. Nimeleta haya, ni muhimu sana kwa sisi Waislamu. Tumekuwa tunazozania mambo ambayo wakati mwingine ukikaa hivi hayahitaji hata mzozo, yanahitaji tu mtu angekuwa na maarifa basi, yanahitaji mtu tu angekuwa na maarifa basi. Kwa mfano, watu wanazozana dua ya pamoja baada ya swala, ili linahitaji kuzozana? Watu wanazozana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya swala, ili linahitaji kuzozana kweli? Kwa tutumie maarifa yetu vizuri. Kwa hiyo aminu man yakunu kamisra, wako watu wanakuwa na maarifa, upeo wa maarifa yake ni kama vile nchi nzima, kama Tanzania hii. Halafu anasema wa minhum man yakunu manzilu kadunia wal akhirah, na wako watu ambao wanakuwa ile nafasi yake ya maarifa ni kama vile dunia yote na akhera yote. Tutaendelea tena kuleta huko kwamba tukiwa uhai, darasa tutakalokuja kuzungumzia maarifa, tazungumzia maarifa ni chakula. Sasa kuna watu wanakulaje na wengine wanakulaje na wengine wanakulaje. Kwa hiyo maarifa yalivyo kwa watu yana manazili, yana daraja. Hatuzungumzie elimu. Elimu ni kitu kingine na maarifa ni kitu kingine. Tulizungumza zile herufi tano, kama ulifuatilia utagundua elimu ni kitu kingine na maarifa ni kitu kingine, na maarifa ni zaidi ya elimu. Na hata unakuta watu walikuwa wanampinga Mtume, Mwenyezi Mungu akasema am lam yaarifu rasulahum, au hawa hawana maarifa ya kumfahamu mtume wao nini? Maana watu wengi ukipinga kitu ni kwamba unakuwa huna ufahamu nacho. Kwa hiyo kila mmoja katika nafasi yake ajijue, mimi maarifa yangu ni kama mtaa, mimi maarifa yangu ni kama kakijiji, mimi maarifa yangu ni kama nchi, au mimi maarifa yangu ni kama dunia na akhera. Tukiyajua haya, ndiyo hata baadhi ya wanachuoni hatuwezi kuwatilia maneno. Wako watu leo wanamtilia maneno Imamu Nawawi, wanamtilia maneno Imamu Ibn Qayyim Jauzi, wanamtilia maneno, yani unashangaa mtu anasema tu kwani Shafi kama mimi? Sheikh, tahadhari. We maarifa yako ni kama mtaa tu, ni kama chumba chako. Ukitoka nje ya chumba chako huna unachojua shekhe. Nimeleta hili ili liwe ni somo la tafakuri. Mimi hapa nilipo, kaka Isa hapa alipo, wewe ambao utaona video hii, wewe unaweza kujilinganisha na fulani katika maarifa ya kitu fulani? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.